Na mimi siwezi kuondoka, narudia tena, mpaka nahakikisha mume wangu kashakula, kashakaa sawa, ndo namwacha hapa nyumbani, naenda kwenye mahangaiko yangu. Kwa hao wa mitandao hawajui ninachopitia mimi, hawaelewi. Kwa hiyo mimi naacha tu waongee. Mungu mwenyewe ndo anajua. Mimi ni mume wangu miaka mingi, miaka 27 sio mchezo. Unaona? Kwa hiyo siwezi nikamwacha mume wangu apate shida, mimi labda naenda kuzuura huko kama wanavyosema. Hilo hapana, nakataa.
Na ukikutana na comment za namna hiyo, unakabiliana nazo vipi wakati unamhudumia mzee?
Nanyamaza tu kwa sababu nanyamaza kwa sababu mimi ndo ninajua nafanya nini.
Sahihi. Kimya ni jibu. Yeah.
Kwa hiyo nanyamaza tu, napita.
Kuna kipindi uliwahi kuandika mtandaoni ukidai ya kwamba wasanii wamemwacha na amewasaidia. Of course sisi ni mashahidi ya kwamba mzee kawasaidia wasanii wengi sana.
Ndio.
Ile hali ilikuja ni kwa kweli watu walimtenga mzee, na baada ya pale ilikuwaje?
Baada ya pale niliongea vile, sio kama niliongea kwa ubaya. Sijaongea kwa ubaya, niliwakumbusha tu kwamba kuna mzee yupo. Unaona, sijaongea kwa ubaya wowote.
Okay.
Sijaongea kwa ubaya wowote kama walivyofikiria. Niliwakumbusha tu watu walijisahau. Kwa hiyo niliwakumbusha mzee Fella yupo jamani.
Na haikuharibu uhusiano wako labda na WCB, kwa sababu ilionekana kama bwana Diamond alimshika mkono, lakini watu kama walikuja wakachochea na nini?
No comment.
No comment.
Yes.
Sawa, unatamani kuwaeleza Watanzania hali ya mzee ya kiafya sasa hivi kwa matumaini walionayo?
Mume wangu sasa hivi hajambo, nashukuru Mungu anaendelea vizuri kabisa. Kwa sasa kusema kweli Mkubwa Fella karudi. Hata huko ma Instagram ana like, anafanyeje, yupo vizuri tofauti na mwanzo.
Yeah.
Anatumia simu mwenyewe.
Anatumia mwenyewe simu.
Nice.
Daktari anasemaje kuhusu yeye kuendelea na shughuli zake binafsi?
Yeah.
Daktari anatakiwa huyu awe anafanya mazoezi na watu awe anaonana nao watu tofauti tofauti.
Yeah.
Asiwe mpweke. Asiwe ndani tu.
Kama Ibrahim.
Basi tambo lako nalo.
Tambo hilo. Tambo kwa hapa tamba.
Na.
Wewe.
Asiwe ndani tu, anatakiwa mazoezi. Yaani mazoezi ndo sana.
Okay.
Naamka saa 10 nampeleka mazoezini airport kule nani majumba 6.
Yes.
Anatembea.
Sasa hivi Mwenyezi Mungu anajalia anaanza kutembea na miguu.
Nice.
Anaenda.
Nice.
Na wamesema baada ya muda gani anaweza kawa sawa labda kwa
Yaani kama miezi 6 nikifululiza mazoezi. Wanasema huyu lazima atembee. Sababu tulipotoka napo mbali mpaka amefika hapa, mkubwa sasa hivi anaongea na nyinyi, halikuwa hajitambui chochote.
Kweli.
Madam Sweet Fella, Mkubwa ni mmoja kati ya watu ambao muziki ni maisha yake ya kila siku.
Yeah. Ndio.
Haijalishi anaumwa au nini, lakini yeye ni muziki. Ukimwona Mkubwa tu unaona muziki.
Ndio.
Kitu kikubwa ambacho anakizungumza kuhusiana na masuala ya muziki, pamoja na kuwa anaumwa na nini, kitu gani anakisisitiza?
Kikubwa anachosisitiza ananiambia mimi kwamba nisiwajibu watu kwenye mitandao.
Mhm.
Yeye ndo anajua. Kwa hiyo nisiongee sana kwenye mitandao. Yaani hata nani waandishi nyinyi mkinipigia simu sometime nisifanye hivyo, hapendi.
Usifanye hivyo.
Kwa sababu akiingia kwenye mitandao anaona. Kwa hiyo anakuwa anajisikia vibaya.
Kweli.
Wanavyoongea tofauti. Unaona? Na mimi ninavyoishi naye, laiti angekuwa labda mimi ndo namtesa. Huyu ana watoto wakubwa.
Afya yake inaonekana ni nzuri.
Hana hata kidonda hata kimoja.
Mpaka leo tunamwambia mkubwa afanye diet kidogo hapa apone.
Yuko vizuri sana. Unaona?
Sasa huyu mgonjwa unaweza kumkuta kama hivi kweli mkubwa?
Ana watoto huyu. Watoto ni wakubwa. Umeona?
Yes.
Ningekuwa labda namfanya vibaya. Na maana Sabrina atakuwa anafurahia babake mimi niwe namtendea vibaya.
Unamnyanyasa.
Hapana.
Hatofurahia. Kwa hiyo mkubwa huyu hapa anaongea, kwanza angesema mimi mke wangu simtaki.
Nani?
Hata nyinyi hata mmoja angesema jana nataka kuongea labda na mtu yoyote. Mimi mke wangu ananitesa, sitaki kukaa hapa, nitoeni.
Au angeonyesha ishara usoni.
Yoyote yupo hapa.
Na hiyo ndio imekufanya uache kuposti posti vile ulivyokuwa unaposti.
Ndio.
Nice.
Watanzania hawajui. Sijui kama familia mtatamani kuwaeleza Watanzania issue sababu ya ugonjwa ilikuwa ni nini, kwa sababu Watanzania wafahamu na ilikuwa inawapa maswali. Tunasikia mkubwa anaumwa, tufahamu anaumwa nini na nini. Nyie kama familia mtatamani kushare kwamba alipitia shida gani ili Watanzania wajue, huenda wengine wameshindwa kuguswa kwa sababu walikuwa hawajui mkubwa anapitia nini.
Ni kweli. Hilo swali zuri. Kwanza mume wangu mimi hajaanguka kama unavyosema ameanguka. Hajaanguka. Mume wangu mimi nikaamka tu saa 11, anataka kwenda toilet, mguu kakataa. Umeona? Pale pale akasimama.
Ananiamsha, mke wangu, mke wangu, naumwa. Mimi naambia bwana wewe, mimi na usingizi, ilikuwa saa 11. Nikamwambia unanizingua sababu tumekaa vizuri usiku. Unaona? Naumwa mimi. Kuangalia hivi kweli kasimama tu. Kwa mguu kakataa. Kwa hajaanguka.
Yeah.
Ehe. Ilipobidi pale sasa nikabidi niwaamshe nani watoto wangu waje juu kule. Maana tulikuwa juu kule. Gorofani kule. Kabidi sasa kumshusha chini isho. Unaona, kabidi sasa nimshike hivyo hivyo na watoto wangu tukamshusha chini. Tulipomshusha chini basi nikamwita kuna dokta mmoja hapo pembeni hapo aje kumpa huduma ya kwanza. Akapa huduma ya kwanza, tulipomaliza hapo nikampeleka hospitali ya Zango Chamazi. Ehe, hospitali ya Zango nikawajulisha ndugu baadhi baadhi wakaja pale hospitali pale kashindikana, tukakaa kama siku tatu, tukaenda Muhimbili. Muhimbili tukaenda Mloganzila. Nikapigiwa simu Mloganzila, tukaenda no hospitali ya TMJ. Tulipokaa pale mwezi mmoja ndio tukaenda India. India tumerudi. Basi tulivyorudi sasa hivi ni nani zake ndio nafanya huko airport na TMJ mazoezi ndio tunafanya huko.
Sawa, Watanzania wataona hii watasema sisi tuko mbali, lakini tunatambua mchango wa vipaji ambavyo wameviinua, ajira ambazo wametengeneza, tunatamani tusapoti au tushirikiane na familia kwenye namna yote. Familia, kuna kitu ambacho mnahisi mnahitaji au msaada wote wa kuendelea kumsaidia mzee wetu akae sawa, kwa sababu ukimwongelea Fella umuongelee familia yenu, ni mtu amesaidia jamii, ana watu wengi ambao huenda na wenyewe wanatamani kurudisha fadhila. Nyinyi mnalipi kama familia?
Sisi kama familia, mi mazoezi tu mwanangu. Yaani mazoezi. Yaani tiba kubwa ni mazoezi. Hiyo tu.
Okay, ambapo sasa ni
Hapo kwenye mazoezi labda ulikuwa unahitaji vifaa vya mazoezi au vitu gani vya mazoezi?
Kama mtu ana vifaa pia ni vizuri.
Ndio, sio mazoezi.
Sababu nafanya kwa Dr. Mandai airport. Unaona kila siku kule ni
Kwa kuna uwezeshaji wa kwenda
Kwa hiyo kwa mfano kama akiwa na vifaa na maana anaweza akafanya hapa hapa nyumbani.
uwezeshaji, kila siku ni 60,000. Akafanya hata hapa nyumbani. Kikubwa ni mazoezi.
Nafikiri hilo ndo kubwa hilo.
Hilo ndo kubwa.
Yaani ni mazoezi tu kwa sababu
Tunalifahamu mapema hilo lingekuwa tunge
Yaani kwenye mazoezi kidogo nilikuwa naomba nitoe neno kwa sababu ndo muda mwingi mimi nakuwaga kama dereva wake. Kwa hiyo kwenye mazoezi hapo,
Sogea kwenye mic.
Sogea hapa karibu na mic.
Sogea hapa.
Kwenye mazoezi ambacho tulikuwa tunahitaji, kwa sababu wanatumia usafiri, mafuta, kama unavyojua sasa mafuta yamepanda bei. Mafuta, gari yake inahitaji service, kitu kikubwa ambacho kinatuumiza upande mwingine. Madawa na kule tunapoenda na kuwa analipa kwa siku per day. Ndio hivyo tu. Labda tukipata hivyo itakuwa vizuri. Ambavyo vinatukwamisha kwa siku nyingine.
Mimi bado nabaki pale, nasemaje? Hiyo si unamaanisha anavyovifuata huko. Je, kwa mfano hivyo vifaa akivipata hapa nyumbani, yani yeye kama yeye binafsi akivifanyia hapa nyumbani,
Tukivipata vizuri, lakini lazima tupate dokta
Ambaye ndo atatoa
ambaye
Atakuwa anatoa mwongozo
maelezo.
wa train.
mazoezi.
Ambaye anamtrain.
Lazima apate dokta, sababu ugonjwa wake lazima apate dokta.
Kwa hiyo lazima awe anaenda kule.
Hata tukipata vifaa, lakini lazima tupate dokta anakuja.
Basi nafikiri hilo ndo atakao represent vizuri hapo ili tuondoke na hilo.
Basi ndio hiyo.
Ndio.
Sasa hapo madam ndo
Tukipata vifaa itakuwa vizuri, lakini tupate na dokta.
Nafikiri Shem ulizungumzia hilo la vifaa hilo nini dokta, nafikiri hilo ndo kubwa hilo
ungezungumzia sasa na
Na
tutakuwa tuondoke nalo.
Kitu kikubwa kinacho.